Hatimaye tupo kwenye episode ya pili. Sasa unakumbuka tulichokishuhudia kwenye chapter ya kwanza wakati tumeianza tu season yetu mpya kabisa, mpya kabisa jamani, kabisa kabisa. Inaitwa Dear X. Kundi lile la vijana wanne wakaingia katika mjengo fulani, mtaa ambao hakika wote tulishuhudia ulikuwa umetulia sana. Basi wameingia katika nyumba ambayo inaonekana ni kama nyumba mpya hivi. Wanasema wow, e bana, hapa pako poa kinoma mwanangu. Sasa mmoja akasema hiki kitakuwa chumba changu hichi. Mwenzake akamwambia hapana, mimi nadhani nitalala humo eh? Huku nimepapenda humo. Basi yule mwamba ikabidi kuondoka upande wa pili. Wow. I say sehemu iko vizuri kinoma mwanangu. Hivi una uhakika Chionyi kwamba hii ni sehemu ambayo baba alituachia? Maana ni nzuri kinoma yani. Ni kweli wazazi wangu waliparekebisha hapa.
표정 많이 보신 것 같아요.
Unajua walipafanya hivi kwa sababu yetu sisi. Nilicheza hapa nikiwa mdogo kabisa.
임시 숙소로는 딱이다.
Kwa hiyo unaniambia kwamba tuna uwezo wa kuishi hapa kwa muda, sio?
뭔데?
Oya, lakini mwanangu kuna tatizo, hakuna kitanda. Tunafanyaje sasa? Oya mwanangu, mbona unakuwa kubwa jinga? Mambo ya kitanda sijui nini, mambo ya kesho hayo.
야, 막내.
Sasa kila mtu atafute pa kulala basi. Ikawa siku alipofika usiku, basi ilibidi kila mtu kulala katika sehemu ambayo aliona itakuwa imemfaa. Wengine kwenye makochi, wengine wakalala chini kwenye makapet na mambo kama hayo. Lakini basi huyo Chionyi mwenyewe alikwenda na kutazama kiti ambacho babu yake alikuwa akikitumia. Na tena anasema, babu, nimefika, niko hapa. Unaweza kuona basi ilikuwa ni usiku ambao hakika kulikuwa na utulivu wa aina yake. Waliacha gari mita chache kutoka hapa ambapo basi wamekuja kuhamia. Sasa tunakuja upande wa pili. Hii ndio siku ambayo wameamua kuingiza vitu vyao. Yaani baada ya kukucha walisogeza gari yao na baadaye basi wakaamua kusogeza vitu ndani au kuhamishia vitu ndani. Oya, amka. Amka haraka. Amka mpumbavu wewe. Nalala mpaka saa hizi. Sasa tazama hapa kuna harufu wakaanza kuisikia. Wanasema ese, pana harufu nzuri. Hiyo harufu inatokea wapi mwanangu? Usikute meneja ametutumia labda msosi. Mwanangu, afu mimi nina njaa kinoma. Basi wakawa wanaanza kuifuata harufu inakotokea. Unaona harufu harufu hiyo inapita hiyo. Basi wote wakawa wanaifuata ile harufu inakotokea. Kila mtu anaifuata ile harufu inakotokea. Kumbuka sasa harufu inatokea upande wa dining. Kufika hivi kuchungulia namna hii, wanapata kuna mrembo mmoja yuko pale anakula vitu. Huyu nani tena? Wakaambia na hoya, hebu chungulia mwanangu. Wakaanza kuchungulia. Binti wa watu unaambiwa anakula maanjumati ya watu, utadhani ni ya kwake. Sasa wakaanza kujiuliza huyu dada ni nani? Hebu muone mwanangu. Mbona anaingia kwenye friji yetu? Oya mwanangu, tumuibukie. Basi wakajipanga wakasema ngoja wamuibukie. Mrembo wa watu naye ndo alikuwa anabugia maji ya watu kwenye friji la watu. Maana yake kila kitu ni cha watu. Wakamuuliza, haya wewe ni nani? Binti kwa kupata presha masikini, maji yote alikuwa ndo ameanza kuyanywa akayatoa. Sasa yote amemwendea Chionyi. Huyo Chionyi ndo kijana mkubwa kuliko wengine wote wote hapo. Wakaanza kujiuliza, oye mwanangu imekuwaje tena? Sasa binti kama kawaida alizaliwagwa akipanic kitu chochote, ama ana hofu, woga, anakuwa mwekundu kinoma, mashavu yote anageuka na kuwa mekundu. Hebu muangalie mwanangu huyu, mpaka ngozi yake imeanza kuwa nyekundu. Ah, huyu dem ni nani huyu? Wakaanza kujiuliza. Jamani, mimi naishi hapo jirani. Mama yangu alikuwa amenituma niwaletee msosi. Mimi naondoka. Kwa heri. Bye. Binti huyo. Spidi 120 kasepa. Vijana wakashangaa binti nani? Au labda pengine jirani yetu ni? Maanake anashangaza. Basi Bruce Lee, maanake itabidi tumuite tu hivyo Bruce Lee, kaka yake na binti Chionyi.
그 옆집에
Hebu niambie, unajua ni nani ambao wamehamia, jirani zetu wamehamia, unajua ni nani? Si nimekwambia ni hao wajinga ambao wana masura mabaya. Binti akakasirika, huyo mpaka chumbani kwake, spidi 120.
말도 안 돼.
Ah, siamini jamani.
엑소라니.
Aya, siamini. Ai, siamini.
엑소가
Ai, Wasafi.
얼굴 것 같아.
Ai, yani Wasafi. Sasa hili ni kundi la muziki ambao ni mastaa katika nchi hii, kwa maana ya kwamba wanajulikana. Yani kama vile useme labda Wasafi, yani kundi la Wasafi, kina Mbosso, sijui Rayvanny, kina sijui Harmonize, yani kama kundi moja ambalo lina mastaa kina Zuchu, mambo kama hayo.
전화로 말하면 안 돼.
Sasa akampigia shoga yake, oya mwanangu, unajua ni nani ambaye amehamia jirani yetu? Mwenzake akamwambia mbona sikuelewi? Na kwambiaje jirani yetu? Wanaitwa EXO mwanangu.
Nini kitu gani? Mama yako inaonekana anakufungia ndani mpaka umeanza kuchanganyikiwa eh? Nakwambia njoo, ninachokwambia ni ukweli. Waliohamia jirani zetu ni EXO. Sasa hao mastaa ambao wamehamia jirani, yani nyumba ya jirani ama mlango wa pili, wanaitwa EXO. Sasa basi binti akaanza kumshtua shoga yake. Kidogo akashangaa shoga yake amekata simu, hakuelewa. Basi binti kwa haraka sana ikabidi kuingia chini ya uvungu na kuchukua darubini yake. Sasa ameanza kufanya surveillance 24 hours, anajaribu kufuatilia, anasema mimi ninastahili kupata mwanaume mzuri. Kidogo shoga yake kumbe alikuwa anakuja huku, naambiwa. Yaani alikata ile simu kumbe anakuja huku. Na yeye kaja na darubini yake. Mwanangu, hii ni zawadi yako kwa urafiki wetu wa miaka 10. Ah, bwana mimi sijakwambia uniletee chochote. Mbona umenifikiria vibaya? Ah, siamini jamani. Yaani unataka kuniambia kwamba waliohamia jirani hapo ni wasafi. Basi binti naye akaketi kitandani, wakaanza mijadala.
그래. 네가 전생에 나라를 구했다 치자.
Mimi nakwambia leo, unastahili kupata hata zawadi kabisa kwa kitu ulichoniambia.
이걸로 훔쳐 오빠들
Basi tumie hii. Yaani hii ukitazama kwa kutumia hii utaona sura zao vizuri kabisa.
말이라도.
Alafu acha kujifanya kama hautaki basi na wewe.
그렇지?
Unadhani sitaki?
그래.
Nataka shoga yangu. Wewe nisitake. Hata mimi na ya kwangu tara.
손이 빠른.
Mwambia, unajifanya kama mtu mstaarabu, kumbe na wewe pia ulikuwa na ya kwako.
진짜 어땠어?
Alafu hivi umewaona kabisa wewe mwenyewe kwa macho yako wanafananaje?
실제로 본.
Wanafananaje? Kusema ukweli shoga yangu, nimeona kwa macho yangu, nakwambia nimeona kwa macho yangu.
직접 확인해보. 옆선이 너무 날려.
Yaani nakwambia jinsi walivyo.
것만 같지.
Ah, mwanangu, yani ni mahandsome, ukiwaona ni warefu, pua zao zimechongoka, yani sura zao ni nyembamba, alafu naambiwa yani shingo zao ni ndogo, alafu ukiwaona ni kama wana vifua, alafu ukiwaangalia nywele zao ni zimeangukia nyuma, basi unaambiwa wakaanza kuwasifia.
똑똑한 예술.
Wana vitundu vidogo vya pua. Yani nakwambia shogangu nimewaona. Sasa akakumbuka alichofanya.
안 돼!
Anasema nimezingua, nimezingua, nimezingua. Sasa amekumbuka alichofanya mara ya mwisho. Tazama chumba cha binti jinsi ambavyo utafikiri duka, yani kimejaa ma popcorn, kimejaa ma crisps na ma Pringles, kila kitu kimo humo ndani.
완전체를 못.
Yani mwanangu tunaona wote hapa vizuri kama kwenye TV. Kidogo mama yake akaingia. Sasa binti tangu amke asubuhi ni darubini tu hapo dirishani.
뭐야?
Wewe hiki chumba kikoje? Kuna nguruwe anaishi humu ndani?
가은이 너 아직도 안 갔냐?
Na wewe Gauna, kwa nini uko mpaka saizi huku usiku wote huu?
집에서 걱정.
Wazazi wako si watakuwa wana hofu? Umeenda wapi? Wewe Gauna ikabidi kuondoka, ndo shoga yake. Toka nje bwana mama, mimi nitasafisha tu.
너 무슨 짓 했어?
Ni kitu gani umefanya tena?
똥 걸렸는데.
Mbona uso wako umeshakuwa kama vile maepo?
쉬다 오면서
Mimi sio mjinga. Kwanza usinichukulie mimi kama mjinga.
안 왔으면
Ni kwa sababu ndivyo ulivyonizaa. Ndivyo ulivyonizaa. Tena wewe ndo unatakiwa unihurumie. Sawa eh?
안 그래.
Wewe ndo unatakiwa unihurumie.
질문을 학교 가서 해야지.
Sasa namwambia mama, mimi nina swali nataka kukuuliza.
들이 엄마.
Mama yake akamwambia nenda kamuulize mwalimu wako. Pumbavu wewe. Yeye na mama yake mara zote kuzozana.
옆집
Mama, unajua hao majirani waliohamia hapo chumba cha pili ni kina nani? Kwa nini unaniuliza swali kama hilo?
내가 뭘?
Unamaanisha nini?
있고
Ah, basi haya basi, tuachane na hayo.
찬이 할아버지 집에 아무나 들인 건 아닐 테고.
Yaani mama, mimi nachokuomba usije ukakubali mtu yoyote kuhamia katika nyumba ya babu tena mwingine. Waache hao hao waendelee kukaa. Mpumbavu, unaniambia vitu gani? Unaniambia vitu gani? Unanikumbushia machungu ya baba yangu.
놀랬을까?
Kwa hiyo mama hawajui kabisa. Mimi siwajui.
아, 방이나.
Acha ujinga, nimekwambia safisha chumba, chumba kichafu kama kitu gani? Mpumbavu wewe. Basi mama akaondoka. Katika hii season kuna vituko na comedy za kutosha. Yaani ni tamu kinoma. Ambia ina maana kwamba mama hajajua bado waliohamia. Basi unaambiwa akachukua darubini yake tena. Basi wakaanza kuongea na mshikaji wao sasa, wale wanne wale ambao ndo tutawaita EXO sasa ama Wasafi. Basi wakawa wanaongea na mwanao mmoja kupitia Face Talk, unaweza kuona, au Face Chat. Basi wakiwa wako live, mwanao akawa anamwambia vipi, lakini mnaendeleaje wanangu? Ah bwana, tumehamia huku panaboa kinoma. Hebu angalia jinsi ambavyo tumekaa kimeyeyushwa hapa. Hapana kitu chochote cha kutufanya tu enjoy. Au labda basi mgeka mziki mwanze kudance. Oya mwanangu, nimewamisi kinoma yani. Siku sio nyingi nitakuja. Sasa tutakuwekea basi sehemu ya kuja kupumzika, yaani upate nafasi na wewe katika huu mjengo. Basi wakaagana. Ah mwanangu, sasa tumebakisha kufanya nini tena hapa? Oya mwanangu, yule demu anafanya kitu gani? Mbona kama anatuchungulia? Yule jirani yetu pale. Wakamuona yule demu wakati anawachungulia. Demu sasa kashaonekana. Ah, Yule sio yule demo alikuwa anaongea na sisi. Alafu lakini inaonekana sio mtu mbaya. Sikia nikwambie, labda tumchore. Tumchore mwanangu. Ngoja tufanye kama tunazingua. Unasemaje dio? Oya mwanangu. Ehe, ngoja tumchore. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Ehe, tatu. Ehe. Sasa wakahesabu mpaka tatu. 1, 2, 3. Wakaanza kumchora. Sasa wanafanya maigizo fulani. Demo waone kama kuna kitu fulani hakijakaa sawa. Mungu wangu, mbona sielewi? Kidogo binti kabidi kuchuchumaa.
내가 원한
Mungu wangu, sikutegemea kuona kitu kama hiki.
했는데
Nini hiki? Sasa walijifanya ni kama vile mashoga fulani hivi, kwamba wanafanya matendo ya ajabu ajabu wanaume kwa wanaume. Tazama, binti akasema hapana, nimeona vizuri kweli. Ikabidi kurudi tena. Sasa anajaribu kuthibitisha, mara mpaka mate anameza. Binti, unamezea mate kitu gani wewe? Asa mdomo anautoa kama chuchungi waambiwa, kama wabirika mdomo ule. Oya, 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 njoo uone mwanangu, binti ndo kabisa anachungulia. Asa yule kaka mtu yule brother wao ikabidi kutoka juu kule. Sasa baada ya kuona kuna kitu ambacho hawa wanafanya, sasa wanafunga pazia taratibu, na tena wameanza kumpungia sasa ili ajue kwamba amewaona. Kumbe wananiona, kumbe wananiona, kumbe wananiona, wananiona. Binti akaona bado haitoshi, unaambiwa, kainuka tena na kidarubini chake kile. Oye jamani, nini ambacho mnafanya hapo kinawafurahisha sana? Mwanangu tumempatia kiloma. Sasa asiwaze hata kutukaribia.
넌 진짜 이 집으로 오자고 한 이유가 뭐
Oya, lakini uliwaza nini mpaka kutuleta sehemu kama hii?
있는 거 아니야?
Au labda ulikuwa na sababu yako ya msingi? Brother Man akawatazama, akamwambia kwa sababu kuna kitu changu cha thamani sana ambacho nilikisahau. Basi akafunua pazia. Kitu cha thamani alichokisahau. Ndio kauli nimebaki nayo hata mimi. Anasema ni kitu cha thamani, something precious. Na ndio tumemaliza basi episode ya pili design hiyo. Haya, namba ya WhatsApp nimekuwekea kwenye screen yako. Hii ni tamu sana. Nataka unishawishi, hakikisha una subscribe, hakikisha unabonyeza alama ya kengele. Na nimekwambia wewe ukitaka kunipatia mimi, hakikisha una share kwa kadiri uwezavyo. Nataka kuona pia unaweka like yako hapa leo. Bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele, hakikisha unanipa like yako pia. Halafu utakapoacha comment yako, tafadhali basi niambie wewe unaitwa nani, unaitazama ukiwa wapi. Inaitwa Dear Ex. Ni kisa cha mapenzi. Kama na wewe umeshawahi kupitia mikasa ya mapenzi, basi humu ndani utapata kisa kizito kabisa cha mapenzi, watu na maeksi zao bwana. Jamaa anasema nimeacha kitu changu cha thamani, something precious. Wewe unadhani hicho kitu cha thamani ni kitu gani? Au anamzungumzia ex wake? Na kwa nini basi walipotazamana wakabaki wameduaa? Tukutane kwenye episode ya 3.